Bwawa la Kidete sisi tunaathirika kwa mambo mengi. Tunaathirika kwanza, mashamba yameondoka zaidi ya eka 60,000 ambayo ili bwawa baada ya kubomoa limeondoa mashamba hayo, lakini bado baada ya haya maji kubomoka bwawa hili kwenda chini hivi mnavyoona kina hichi kirefu kimesababisha mabomba yetu ya maji ya kunywa, hasa yale maji salama yamekuwa hayapo, mabomba yamebaki kuwa juu, maji yamekwenda chini. Kwa hiyo tumekuwa tuna hadha nyingi na kubwa ya maji ya kunywa kupitia hili bwawa. Lakini bado imekuja kutuondolea kilimo. Baada ya kuvunjika kilimo kimeondoka, watu tumekuwa kwa sasa hatuna kilimo, pamoja na miundombinu ya mabanio alikadhalika na mifereji yote imeondoka kuhusiana na hili bwawa. Lakini bado hili bwawa limekuja limesababisha vifo vya watu wengi. Baada ya maji haya yakijaa, kwa safari hii wamekufa watu zaidi ya 17 wamekwenda na maji haya wakati yakijaa. Lakini maji haya huwa yanajaa huu mto Kinyasungwi ambao kwa huko chini unachanganyika na mto Mkondoa. Huu mto unapokuwa unajaa miezi mitatu bila kupungua, na hamna mtu anayekwenda ng'ambo ile wala anayekuja ng'ambo hii. Kwa hiyo tunaathirika katika vijiji vitano.
Kuna athari ya maafa, tunapoteza watu wengi sana wakati wa mafuriko, maji yanapojaa, ambao watu wanaondoka na wanakufa kutokana na mafuriko. Lakini ya pili ni athari ya kiuchumi, ambao kutokana na watu wengi wanategemea kilimo, wamejiajiri kwenye kilimo. Maana yake maji yakijaa wakati wa mvua nyingi wa mafuriko, maji haya yanaondosha mazao ya wakulima, kwa hiyo wanarudisha nyuma wakulima hawa kiuchumi na kimapato. Kwa hiyo hii ni changamoto wanaona kwamba ya mafuriko, lakini sisi kwetu kama wakulima tunaiona kama ni fursa. Tukiwekeza hapa ili kulijenga kwa ili bwawa vizuri, tukahifadhi maji ya kutosha, ambayo maji haya tutaweza kuyatumia kwa kilimo cha umwagiliaji hapa yote kwenye maeneo haya tuliona mabonde ya Kidete, lakini sio Kidete peke yake, hata Kilosa mjini, iwe Mvumi, Kilombero na ni kule kule chini ambao Mvomero, yote haya tutayatumia kwa sababu tutakuwa hapa na udhibiti wa maji. Hapa yakishajaa, kama kule wanataka kumwagilia unafungulia, na kule chini watakuwa wanatumia mwaka mzima kwa kilimo cha umwagiliaji.
Sisi pia tutafikisha taarifa kwamba kweli Mheshimiwa Rais, lile jambo ulilosema limewakera wananchi, na sisi twende kuliona. Tumekwenda, tumepaona, juhudi zilianza kujenga tuta hili, lakini ina maana sasa juhudi hizi zikamilike ili bwawa hili likamilike. Lakini halitoshi hili tu kukamilika, na yale mengine matano, lakini kuna Ikoa, kuna Msagari, kuna Dabalo, yote hayo Magai, yote hayo yashughulikiwe. Na mabwawa haya yakikamilika, sio kilimo tu, hata uvuvi. Mimi naambiwa hapa miaka ya zamani watu walikuwa wanavua samaki kwenye haya mabwawa.